Kuna ongezeko la vitendo vya ukatili wa kijinsia hapa nchini, na takwimu zinaonyesha kuwa waathirika wakubwa wa vitendo hivi ni wanawake na watoto. Kwa mujibu wa taarifa nilizopokea hivi karibuni kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kati ya mwezi Januari mpaka Desemba mwaka jana 2022, kulikuwa na jumla ya matukio 12,163 ambayo yanahusisha wavulana 2,101 na wasichana 9,662 ya vitendo vya ukatili. Taarifa inaonyesha kuwa matukio ya ukatili yaliyokuwa mengi zaidi ni ubakaji, matukio 6,335, lakini pia ulawiti matukio 1,555, mimba za utotoni 1,557. Kwa hiyo ndugu zangu, kampeni hii iwasaidie waathirika wa vitendo hivi kupata haki zao.